Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Mimi naambia William Ruto, wanaume wako hapa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wacha kuua vijana wadogo. Hata wewe ni mzazi, wachana na watoto wadogo. Watu wanasema wamechoshwa na wewe, na ndio walikupatia kura uwe rais wa Jamhuri ya Kenya, na ambao walikuweka hapo ndio watakutoa na watafanya wewe ukuwe mtu ya one term. Asanteni sana. Tuko na deputy party leader wa chama cha DCP, Mheshimiwa Cleopas Malala.
Harambee! Harambee! Sisi kama viongozi vijana tunakashifu sana hiyo kitendo imefanyiwa ndugu yetu Albert. Na hii maneno ya vijana kuongea kwa mtandao na serikali inawatafuta, inawateka nyara, inawashika, inawaua. Ningependa kuomba Rais William Ruto kwamba tukuambie sasa umetufikisha mwisho. Wewe unashika vijana wetu, unawaua, unawateka nyara. Every day vijana tunawapoteza. Ndiposa kwa hii finance bill nimeona
Wameanza kuweka kwamba KRA inaweza fikia mambo yako ya benki direct. Wameleta tena sheria ya kusema wanaweza angalia mtandao wako. Our privacy is being invaded.
Sisi tunasema kama vijana we must rise up na tupinge hii mambo ya Kasongo. Tukitaka mambo ya abductions ziishe, Kasongo aende one term. Nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Asante.
Naona ndugu Eugene atusaidie because amethibitisha kwamba kijana Albert Ojwang ameuawa. Hata baba yake analia huko kwa Central Police Station. Hili ni swala ambalo hatuwezi tukakubali. Wacha ndugu huyo atusaidie kwa ku at least observe some silence.
Comrades power. Kabla hatujaongea, kama kuna mtu ana kofia kwa dakika moja tu, kwa heshima ya kijana amewawa, amekuwa abducted akawawa Albert. Asanteni sana. Tukiwa Pwani University, tunataka tuambie watu wa hapa university hii ya Pwani, tukisema comrades power, you have power in your hands. You have more power than you know. You are the generation that's going to change this country. Gen Zs ndio mnaenda kubadilisha taifa hili. Kama kuna watu Ruto anaogopa ni ninyi Gen Z. Kama kuna watu walishukisha Ruto kutoka ile jet akarudi Kenya Airways, mkamwambia hawezi endelea kutembea na ile jet ya pesa mingi, si alirudi Kenya Airways? Mulisema na akakoma zile safari. Sasa ameanza kutangatanga tena. Ninyi mna uwezo kumsimamisha. Na leo twasema hivi, Bwana Ruto, the abductions and killing of Gen Zs must stop.